Serikali imeendelea kuhakikishia wadau mbalimbali na wananchi wa Ngorongoro na jumuiya za kimataifa kuwa zoezi linaloendelea ni la hiari na bado ni shirikishi na linazingatia misingi ya haki za binadamu na utawala bora, na kila mwananchi aliyejiandikisha kuhama kwa hiari, serikali imelipa fidia kwa 100%. Hayo yamesemwa hii leo na Richard Kiiza ambaye ni kamishna wa uhifadhi wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro NCAA katika mkutano na wahariri wa vyombo vya habari jijini Dar es Salaam wakati akitoa taarifa ya utekelezaji wa shughuli za mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kwa kipindi cha miaka mitatu tangu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuingia.
Zoezi la kuhamisha wananchi wa Ngorongoro si la mtu binafsi, ni kwa manufaa ya nchi, kizazi hiki tulicho nacho na kizazi kijacho. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye nia njema na mamlaka na nchi yetu kwa ujumla, ni wajibu wa kila mtu kumwelimisha yule yote ambaye anamuona anapotoka. Sababu hali halisi ni kwamba watu wanahamishwa kwa hiari bila kulazimishwa, na kama nilivyosema, naomba nirudie kusema, watu wengi wako tayari kuandikishwa na kuondoka. Kwa wiki sasa hivi tunaandikisha si chini ya kaya 150 na kuendelea. Hivi ninavyoongea kuna kaya 104 zimeshahakikiwa, zimeshatathminiwa mali zake, na nafikiri Alhamisi wataondoka mle ndani. Na katika hizo kaya 104 kuna kaya zaidi nyingine 100 na kitu, 100 na sijui na 80 zinangojea kutathminiwa. Wameshajiandikisha lakini mali zao hazijakamilika kwenye kutathminiwa. Nao ni watu ambao wamejiandikisha ndani ya kipindi akizidi hata wiki mbili. Kwa kila siku ya Mungu watu wanajiandikisha. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba watu wako tayari kuondoka mle ndani. Na ninavyoongea na nyinyi sasa hivi kuna watu wanakupigia simu anaomba nipe usafiri twende tukatembee Msomera ili wajionee. Na sisi hatuwakatali, tunawapa usafiri, anaenda anajionea, akirudi anasema naomba kuondoka siku hii. Na wapo wanaokuja ofisini anakuambia mimi na familia yangu na nina kaya nyingine 10 tunaomba tuondoke wiki hii. Kwa hiyo zoezi ni tofauti watu wanavyolifikiria. Wanasiasa wanaweza kuwa na interest zao. Sidhani kama nani asiyojua wanasiasa. Wanasiasa na interest zao. Lakini sidhani kama ni kwa maslahi mapana ya wananchi.
Akiongelea juu ya tathmini ya juhudi za serikali ya awamu ya sita katika kutangaza utalii, Kiiza amesema kuwa watalii wamekuwa wakitembelea Ngorongoro kwa idadi kubwa hivi sasa na hivyo kuongeza wigo wa mamlaka hiyo kufanya kazi usiku na mchana.
Mamlaka imepata mafanikio makubwa katika shughuli zake za kila siku, mafanikio ambayo hayakuja hivi hivi, bali yalitokana na juhudi kubwa zinazofanywa na serikali ya Mheshimiwa Rais Samia katika kukuza utalii nchini na kuimarisha uhifadhi kwa ujumla. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa chachu ya maendeleo ya mamlaka hasa kutokana na kushiriki kwake katika filamu ya The Tanzania Royal Tour ambayo imesaidia kwa asilimia kubwa kuongeza idadi ya watalii wanaofika kutembelea mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Kutokana na juhudi za Mheshimiwa Rais baada ya janga la Uviko, kupitia filamu yake ya The Royal Tour zimechangia ongezeko kubwa la idadi ya wageni kutoka wageni 191,614 waliotembelea hifadhi ya Ngorongoro kwa mwaka 2021 na kufikia wageni 752,332 kwa mwaka 22/23. Idadi ya wageni waliotembelea hifadhi inatarajiwa kuongezeka zaidi hadi kufikia wageni milioni 1 kwa mwaka wa fedha 23/24. Hii inatokana na ukweli kwamba hadi kufikia nusu ya kwanza ya mwaka 23/24 hifadhi imeshapokea wageni wapatao 534,065. Idadi hii imeongezeka kwa asilimia 10 ikilinganishwa na idadi ya wageni Waliotembelea hifadhi katika kipindi kama hicho kwa mwaka wa fedha 22/23. Ongezeko la mapato yatokana na utalii. Ongezeko la wageni limekuwa na matokeo chanya kwenye ongezeko la mapato yatokanayo na wageni. Mapato yatokanayo na utalii yameongezeka kutoka shilingi bilioni 31 za mwaka 2021 hadi kufikia shilingi bilioni 171 kwa mwaka wa fedha 22/23. Hiki ni kiwango cha juu zaidi ambacho hakijawahi kukusanywa na mamlaka. Hata hivyo, mapato yanategemewa kuongezeka zaidi na kufikia bilioni 200 kwa mwaka, kwani katika kipindi cha nusu ya kwanza ya mwaka 23/24 jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 123 tayari zimekusanywa, wakati ndio kwanza tuko nusu mwaka. Mapato haya yameongezeka kwa asilimia 12 ikilinganishwa na mapato yaliyokusanywa katika kipindi kama hicho kwa mwaka 22/23.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa chachu ya maendeleo ya mamlaka hasa kutokana na kushiriki kwake katika filamu ya Tanzania The Royal Tour ambayo imesaidia kwa asilimia kubwa kuongeza idadi ya watalii hadi kufikia wageni 752,232 kwa mwaka wa fedha 2022/23 ikilinganishwa na wageni 191,614 waliotembelea mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro mwaka 2021.